Wabunge, Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Timotheo Paul Mzava, mbunge wa Korogwe Vijijini. Sasa aulize swali lake.
Je, ni lini serikali itakamilisha kazi ya kupeleka umeme katika vijiji 49 vya halmashauri ya wilaya ya Korogwe ambavyo bado havijapata umeme? Naibu Waziri Steven Biabato anakwenda kujibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Timotheo Paul Mzava, mbunge wa Korogwe Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi ya kupeleka umeme katika vijiji 49 vilivyobaki katika wilaya ya Korogwe ilianza mwezi Mei 2021 na kazi ya kupeleka umeme katika vijiji hivi itakamilika ifikapo mwezi Septemba 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi ya utekelezaji wa mradi huu inahusisha ujenzi wa njia ya umeme wa msongo wa kilovoti 33 urefu wa kilomita 289.4, njia ya msongo wa kilovoti 0.4 urefu wa kilomita 45, ufungaji wa transformer 50 zenye uwezo wa kVA 50 pamoja na kuwaunganishia huduma ya umeme wateja wa awali 990. Mheshimiwa Naibu Spika, gharama ya mradi huu ni shilingi bilioni 12.85.
Mheshimiwa Timotheo Paul Mzava, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, tuishukuru serikali kwa kazi ambayo imeanza kwenye vile vijiji vichache viwili ambavyo vilikuwa vimepitiwa na umeme mkubwa. Lakini kwa hivi vijiji 47 huko nategemea mradi wa REA, kazi hii Mheshimiwa Naibu Waziri imekuwa na changamoto kidogo. Tunataka kupata majibu ya serikali sasa. Ni lini kazi ya kupeleka umeme kwenye vijiji hivi vyote vilivyobaki itaanza na kukamilika kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa jimbo la Korogwe? Lakini swala la pili, kwenye mradi wa REA mzunguko ule awamu ya tatu, mzunguko ule wa kwanza tulipeleka umeme kwenye vijiji, lakini maeneo mengi ya vijiji bado hayajafikiwa. Na kwenye mzunguko huu wa pili tunafikiria kupeleka kwenye mnafikiria kupeleka kwenye kilomita 1 kwenye kila kijiji. Ni upi mpango sasa wa serikali kwa vile vijiji vya mzunguko ule wa kwanza na mzunguko wa pili kukamilisha maeneo yote ya vijiji ili wananchi wa vijiji vyetu waweze kupata huduma hii ya umeme? Nashukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Steven Biabato Lujwahuka, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Timotheo Paul Mzava, mbunge wa Korogwe Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema katika majibu ya msingi kwamba upelekaji wa umeme kwenye vijiji vyote 49 na hivyo viwili tayari kazi imeanza, itakamilika ifikapo Septemba mwaka 2022. Na Mheshimiwa Naibu Spika, niseme sio kwa Korogwe Vijijini peke yake, lakini katika maeneo yote ambayo vile vijiji tulikuwa tujapelekea umeme tayari kazi hizi zimeanza, na tutahakikisha kwamba ndani ya huo muda tuliousema ambao maximum ni Septemba, ni Disemba 2022, vijiji vyote 1500 vilivyobakia vitakuwa vimepata umeme na tutahakikisha kwamba kila mtu anapata manufaa ya umeme huo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika swali la pili, ni kweli kwamba mpaka sasa hatujatosheleza kupeleka umeme katika vitongoji vyote kwenye maeneo yote. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, maendeleo ni hatua. Tulianza hatuna kabisa, sasa tumepeleka robo, baadaye nusu, sasa kwenye vijiji tunaenda kumaliza. Niwaahidi tu waheshimiwa wabunge kwamba serikali inayo nia ya dhati ya kuhakikisha kwamba katika vitongoji pia tunafikisha umeme kwa kadri inavyowezekana. Na kama tulivyokuwa tunasema kwenye vitongoji tunapeleka kupitia hiyo REA, lakini huko mradi maalum wa kupeleka umeme kwenye vitongoji unaoitwa densification, lakini pia TANESCO ni jukumu lao la kila siku kuhakikisha wanapeleka umeme katika maeneo hayo. Kwa hiyo niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba tutaendelea kupeleka umeme katika maeneo yote ya nchi yetu ya Tanzania.
Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuuliza swali moja la nyongeza. Wakati tunahitimisha mahojiano na waziri akatuambia kwenye utekelezaji wa REA awamu ya tatu vijiji vyote vinakwenda kupata umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, kinachoendelea kwenye vijiji vyetu na majimbo yetu ni mchakato ambao haueleweki kwa wananchi, kwa sababu walimsikia waziri akisema kila nyumba, kila kijiji na kila kitongoji kinakwenda kupata umeme.
Sasa kinachoendelea Mheshimiwa Naibu Spika, kwa wakandarasi walioko site sasa wanafanya survey, wanasema kila kijiji wanapelekea nyumba 20 tu. Sasa hii imeleta changamoto kwetu sisi wabunge, hasa tunaotoka vijijini. Ni nini kauli ya serikali? Wao waeleze wananchi, ni nyumba zote, ni vijiji vyote, au tunakwenda awamu kwa awamu? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Steven Biabato Lujwahuka, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Shantu mbunge wa Kondoa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata umeme nyumbani kwake. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, haiwezi kuwezekana kufanya hivyo kwa siku moja. Na tunapotoa kazi kwa mkandarasi kulingana na bajeti na fedha tulionayo, tumekuwa tukianza na wale tunaowaita wateja wa awali. Kwa hiyo mkandarasi tunampa kazi ya kupeleka umeme katika eneo fulani, na kwenye mkataba wake tunampa labda wananchi 100 au 500 au 700 kulingana na wigo wa lile eneo lilivyo. Na mkandarasi akikamilisha watu 500, sisi tunafunga mkataba wa mkandarasi kwamba tumemaliza. Sasa kinachokuwa kimebakia, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba wananchi wa maeneo yale sasa waendelee kufuatilia na kuomba umeme kutoka taasisi yetu ya umeme ya TANESCO ili waendelee kuunganishiwa, kwa sababu sio watu wote wanakuwa tayari kuunganishiwa umeme katika siku moja ambapo mkandarasi anakuwepo. Kwa hiyo kwa maelezo mafupi ni kwamba mkandarasi anakuwa na wateja wa awali wa kuanza nao, na akikamilisha wala aliopewa, wateja wengine wanaendelea kupewa umeme na TANESCO, na tutahakikisha kwamba kila Mtanzania anapata umeme nyumbani kwake.